Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Karibu ndugu yangu mpendwa Muislam, popote pale unapotufuatilia katika mwendelezo wa maudhui zetu hizi zinazofungamana na dini yetu ya Kiislam katika njia ya kutanabahishana na kuelimishana. Naomba uniazime sikio lako vizuri sana, tena uwe ni mwadilifu katika kufuatilia haki, na pale unapoisikia haki basi uwe ni mwenye kuifata. Ndugu yangu, nataka nizungumze kuhusu kadhia ambayo tumeigusia ndani ya siku mbili tatu tulizo nazo, kadhia ya uzushi ulioletwa na mawahabi. Na si tu uzushi, bali ni uzushi mbaya. Na uzushi wenyewe ni wa taksimu tauhid, uzushi wa ugawaji wa tauhid, ugawaji ambao wanagawa mawahabi tauhid ni ugawaji uliokuwa batil, haukubaliki na haukufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala tabi'in wala atba'u tabi'in wala wema waliopita wote. Ni uzushi mbaya. Nimeona Muhammad Bachu bado anaendelea katika kujisumbua bure na kupoteza nguvu zake na wakati wake kwenye kujitahidi kulibeba bidaa hili, kulitetea bidaa hili chafu, lakini halibebeki, hawezi kuitetea. Hawakuweza kuitetea waliokwisha tangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mawahabi wenzake, na hivi sasa hakuna anayeweza kutetea bidaa hii, si yeye wala sio wasomi katika mawahabi duniani kote. Hakuna anayeweza kutetea uchafu huu, na ndio maana utaona anasumbuka kweli Muhammad, anasumbuka, anapata shida. Nadhani kila mmoja ni shahidi juu ya hilo, anapata shida, ubabaishaji wa kila namna, anahangaika na kudanganya danganya watu na kutapeli watu katika maneno, lakini bado hajaweza kutetea. Anakuja anasoma aya, kisha anasema ndani ya aya ndo kuna taksimu tauhid, wakati hizo aya anazozisoma na taksimu tauhid ni vitu mbali mbali kabisa, ni baina ya mashriq na maghrib. Sasa maudhui yangu hii leo nitazungumza kwa uchache kuhusu kile tunachokipinga sisi, lakini pia nitaweka sawa juu ya lile ambalo amelizungumza Muhammad kuhusu maneno ya Sheikh Uthman Maalim, kwa sababu nimeona amechukua mpaka clip ya Sheikh Uthman Maalim na akatolea dalili hiyo clip kuwa tauhidi inagawanyika. Kwa hiyo nitairudisha hiyo clip, kisha insha Allah tutaangalia kwenye hiyo clip, kisha tutasoma maelezo yaliyoko kwenye vitabu, ulama wanasema nini, na baada ya hapo nitakupa hitimisho ya kile ambacho sisi tunakipinga na kile ambacho anakitetea Muhammad. Kwanza, kabla ya kulifafanua hili kwa undani, naomba tumpe seconds kadhaa hivi huyu Ghurab, tumsikilize anazungumza nini.
Hawa ndugu zetu makhurafi ahlul bid'a wamekuwa wakitutuhumu sisi ahlus sunnah wal jamaa kuwa tumeleta uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena uzushi ni mbaya sana katika masala muhimu, masala ya tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala.
Nadhani mmemsikia. Kuna mambo mawili hapa kazungumza. Jambo la kwanza anasema kwamba sisi ndio watu wa bid'a na wao ndo ahlus sunna. Hiki ni kioja, ni kioja kikubwa mno. Hivi Wahabi tokea lini akawa ahlus sunna, akakaribia tu kwenye mstari wa ahlus sunna? Tokea lini ikawa hivyo? Mawahabi na ahlus sunna wal jamaa ni vitu viwili tofauti, ni ardhi na mbingu. Wahabi na ahlus sunna ni vitu viwili tofauti, ni baina ya mbingu na ardhi. Uwahabi na mwenendo wa salafu salih ni baina ya mbingu na ardhi. Maanake ni vitu tofauti kabisa, yani hawapo kwenye ahlus sunna wal jamaa. Na kikubwa kinachowatoa ni ubovu wa itikadi na uchafu. Watu hawa wallahi, itikadi yao haina tofauti na itikadi ya Myahudi au Mkristo. Wana itikadi chafu iliyo mbali na Uislamu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itikadi yao si itikadi ya Kiislamu. Kwa hiyo kusema kwamba eti sisi masufi ndo makhuraf na ndo watu wa bid'a, eti wao ndo watu wa sunna, ichukue hiyo ilete kinyume chake, ndo ulivyo ukweli. Ukweli kwamba hawa mawahabi ndio wazushi na ndio makhurafu.
Na kujipamba kwao kwa maneno mazuri, hii ni desturi yao, tunafahamu vizuri. Lakini jambo la pili alilolisema hapa kwamba tumewatuhumu kuwa wao wamezusha katika aqida, wallahi sisi hatujawatuhumu. Jambo la kwamba hawa ni wazushi liko wazi kwenye nyanja mbalimbali, tena wamezusha, lakini sisi tunakubaliana nao kwenye baadhi ya mambo ambayo wanayafanya na hayakufanywa wala kufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, wala hayakufanywa na masahaba wala tabi'in wala atba'u tabi'in. Baadhi ya mambo kwenye nyanja nyingine au maeneo mengine tunakubaliana nao, kwa sababu sisi msimamo wetu na itikadi yetu kwamba jambo linapokuwa limedhihiri sasa au linafanywa na halikufanywa kabla, tunaliweka katika kipimo cha kisheria, tunaliweka katika mizani ya kisheria, na baada ya kuona kwamba linakhalifiana na misingi na kanuni ya sheria, jambo hilo tunalitupa, na tunapoona linawafikiana na misingi na kanuni ya sheria ya Kiislamu na lina maslahi, tunalichukua. Huo ndo msimamo wetu. Kwa hiyo tunawafikiana nao kwenye baadhi ya mambo wanayoyafanya ambayo ni mambo ya bid'a, lakini kwa kuwa sisi tunakubali bid'a nzuri ipo, basi tunakubaliana nao. Lakini ajabu ni kwamba wao ambao wanapinga kila bid'a wanapinga, ajabu ni kwamba wana bid'a nyingi sana, lakini mbaya zaidi ni kwamba wana bid'a katika aqida, tena huko ndo nyingi na chafu kabisa. Moja ya bid'a hizo ni hii taksimu tauhid. Sasa mtu anaweza kuuliza, kwani mnachokipinga nyinyi ni nini? Kuna mwingine hajui mpaka sasa. Kuna wengine naozungumza nao hapa sasa hivi, mimi nazungumza nanyi Waislamu, kuna wengine wanafahamu vizuri hili, kuna wengine wako kati na kati bado hawajaelewa vizuri, kuna wengine hawajaelewa kabisa ni nini sisi tunapinga katika ugawanyaji wa tauhid wa mawahabi. Kwanza naomba nilifafanue hili, kisha nitalifafanua insha Allah suala la clip ya Sheikh Uthman Maalim na maneno ya Muhammad Bachu katika kutetea bidaa hii. Kwa wale wasomi, kuna vitabu muhimu sana hivi wavitafute. Hivi vitabu ukivipata utatosheka kwenye maudhui hii ya uzushi wa mawahabi kwenye taksimu tauhid, utatosheka kabisa, vitakutosheleza. Miongoni mwa vitabu hivyo, cha kwanza ni kitabu cha Dr. Walid kinachoitwa Albarahinu Shar'iyya. Hiki cha kwanza, hiki kitabu kitakutosheleza, ni kitabu kizuri mno na kimezungumza maudhui hii tu kuonyesha uongo na uzushi huu wa taksimu tauhid na ubaya wake. Lakini kitabu kingine ni Ar-Ru'yatul Wahabiyya cha Dr. An-Nabulsi. Hiki nacho ni katika vitabu vizuri mno kwenye maudhui hii. Vipo vingi, lakini hivi ni katika vitabu bora sana. Sasa nini sisi tunapinga katika ugawanyaji huu wa mawahabi? Naomba hapa sasa ndo unisikilize vizuri, kwa sababu nimeona au nimegundua kwamba kuna baadhi ya watu wanazungumza hii maudhui lakini hawajaelewa nini sisi tunapinga na nini mawahabi wanatetea. Bali hata hao watetezi kuna wengine wanatetea lakini hawajui wanachokitetea. Tunachokipinga sisi si yale maneno, yani rububia, uluhia, asma wa sifat, hatupingi hayo, ieleweke hapo. Vile vile hatupingi kwamba sifa ya rububia ipo kwa Allah, hatupingi hivyo, hatupingi kwamba Allah ndiye aliyeumba, ndiye mwendeshaji wa kila kitu, hatupingi hilo. Wala hatupingi kuwa sifa ya uluhia ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ndo wa kuabudiwa, hatupingi hilo. Wala hatupingi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na majina na sifa, hatupingi. Tena kuna sifa ambazo ni yeye tu wa kusifiwa nazo, hatupingi hilo, tunakubali vizuri sana kuliko wanavyokubali mawahabi. Tunachokipinga sisi ni nini? Hatupingi dhahiri ya haya maneno, la mushahata fil istilahi, hii kanuni tunaijua vizuri. Kwa hiyo sisi hatupingi yale maneno yenyewe, wala hatusemi kwamba Allah sio Rabbu, hatusemi kwamba Allah sio ilah, wala hatusemi Allah hana sifa na majina yanayopwekeka kwake, hatusemi hivyo. Tunachosema sisi au kukipinga sisi ni kipi? Tunachokipinga sisi ni Vitu vitatu katika ugawanyaji huu wa mawahabi. Lau wangeligawa hii tauhid, ugawanyaji wao usilete matokeo haya nitakayoyataja, tungekubaliana nao. Kwa hiyo sisi hatupingi ule ugawanyaji tu, tunapinga matokeo yaliyotokea baada ya ule ugawanyaji, ile itikadi wanayoitakidi na wanayoifundisha baada ya ule ugawanyaji ndo tunayoipinga. Kwa hiyo ule ugawanyaji wenyewe, ile natija yake ndo tunaipinga sisi. Sisi hatupambani na yale majina. Tabia hii wanayo wao mawahabi. Mawahabi hupambana na lile neno maulidi, lile neno lile hupambana nalo. Hata ukimwambia basi sisi tumekusanyika wanaume watupu, hata hizo dufu hatuchukui, wanaume watupu, tumekaa tunasoma sira tu, tunatoleana mauidha kidogo, tunaelezana habari za Mtume, tunamsifia. Vipi hili kulifanya kwenye mfungo sita? Atakwambia bid'a, Mtume hajafanya. Anapingana na lile neno lenyewe tu maulidi. Sisi hatuko hivyo. Sisi tunachopinga sisi ni natija ya huu gawanyaji wa mawahabi. Na ni ipi natija? Ni kipi tunachokipinga katika ugawanyaji huu? Tunachokipinga kile wanachokiitakidi ambacho ni hiki kifuatacho. Kwanza, wanaitakidi mawahabi kwamba makafiri, zingatia vizuri, makafiri wana tauhidi na wao. Yani hapo hapo mtu anakuwa kafiri ni mushrik, mshirikina, hapo hapo anakuwa ni muwahid, mwenye tauhidi. Hili ndo la kwanza tunalipinga vikali sana, kwamba haiwezekani mtu awe muwahid kisha hapo hapo awe mushrik, awe ni mshirikina, lakini hapo hapo awe na tauhid, ambapo tauhid ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote, kumpwekesha ndo tauhid, ambayo hiyo tauhid ni moja tu, kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naomba unisikilize vizuri, kwa sababu huko mbele nitatoa ufafanuzi, usije ukaona unatofautiana na huu naotoa, usije ukasema ah, mbona anasema tunaweza tukagawa katika namna fulani, lakini mbona hapo hapo anasema ni moja. Nitakueleza vizuri hili insha Allah, utanielewa. Kwa hiyo jambo la kwanza tunalolipinga katika ule ugawanyaji wa mawahabi, wao wanasema kwamba kafiri ana tauhidi na yeye ana upande fulani anampwekesha Allah. Hili tunalipinga, tunasema hapana, mtu atakuwa ima ni muwahid mwenye kumpwekesha Allah, ima akimshirikisha Allah katika kipengele kimoja tu, huyo atakuwa ni mushrik na hawezi kuwa muwahid kabisa. Kwa hiyo hatuwezi tukammilikisha mtu tauhidi halafu hapo hapo tukammilikisha ushirikina, haiwezekani. Kwa hiyo mawahabi katika huu ugawanyaji, kwanza nakueleza huu ugawanyaji ukoje. Kwanza maana ya rububia. Tauhidi wameigawanya katika vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza arububia. Arububia maana yake ni sifa ya ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah, mtu ampwekeshe Allah katika uumbaji wake, yani aitakidi kwamba Allah pekee ndiye aliyeumba, ndiye anayesimamia mambo yote na ndo mwendeshaji wa mambo yote, ndiye anayeruzuku, ndiye anayefanya kila kitu. Ndo kwenye tauhid rububia hiyo. Uluhiyya ni kwamba mtu ampwekeshe Allah katika kumwabudu, amwabudu Allah tu. Na asma wa sifat ni kwamba ampwekeshe Allah katika sifa na majina yake, na athibitishe sifa na majina yake. Sasa wao wanasema kafiri anayo hii rububia, kwa maana kafiri anaamini kwamba Allah ndiye aliyeumba, wanaamini hivyo, lakini hawamwabudii yeye Allah. Wanaamini Allah ndiye anayeruzuku, Allah ndiye anayesimamia mambo yote, lakini hawamwabudii. Kwa hivyo huyu kafiri kwa kuwa kapinga kumwabudia Allah, anaabudia kitu chengine huko, au hana Mungu kabisa yeye wa kumwabudia, lakini kaamini upande huu tu kwamba Allah ndiye aliyeumba. Kwa hiyo huyu atakuwa ana tauhidi rububia, ana aina fulani ya tauhidi, anakumpwekesha Allah, lakini hapo hapo ni mushrik. Hii kwanza ni tanaqud, hawezi kuwa mtu mshirikina halafu hapo hapo ni mwenye kumpwekesha Allah na tauhid. Hivi ndo wanavyosema mawahabi. Hili la kwanza tunapingana nalo, hili la kwanza tunapingana nalo.
Na nataka niwaambie lengo kuu la mawahabi kugawanya huu ugawanyaji wao wa tauhid, lengo kuu ni kuwakufurisha Waislamu na kuwavuta kidogo masahibu zao Mayahudi. Ndo lengo lao kuu. Maana yake kwenye asma wa sifati, ukisikia tauhid wa asma wa sifati, huko anataka kumshabihisha Allah, kumpa Allah maumbile huko, Allah ana mikono, Allah ana uso, Allah ana miguu, huko ndo anachokitafuta huko kwenye asma wa sifati. Na huku kwenye rububia huku wanataka kuwaingiza wale rafiki zao Mayahudi wawavute kidogo. Hiki ndo anachotaka kukifanya. Kwa hiyo kitu cha mwanzo tunachokipinga ni hiki kwamba hakuna, haiwezekani awe kafiri ni muwahid kisha awe ni mushrik, haiwezekani hiki kitu. Jambo la pili tunalolipinga ni hili kwenye asma wa sifat, huku ndo kwenye vurugu huku ya kumthibitishia Allah sifa ambazo hajajithibitishia, wao wakawa wanamthibitishia, na wala si sifa, wanamthibitishia maumbile. Huku tunapinga pia. Na jengine la tatu tunalolipinga kwamba huu ugawaji wao wanaofanya ni wawajibu kuitakidi. Ndio maana ukisoma vitabu vyao utakuta kwamba huu ugawanyaji wanauitakidi ni wawajibu. Na ukisoma katika vitabu vya Kiashaira vya huko nyuma utakuta baadhi yao wameweka huu ugawanyaji, lakini tutaeleza insha Allah wameweka kwa namna gani, ambapo hakuna katika vitabu vya Kiashaira itikadi hii ya kwamba kafiri ana tauhid, wala hakuna katika vitabu vya Kiashaira kwenye huo ugawanyaji waliofanya kwenye baadhi ya vitabu huoni kuna uwajibu, kwa sababu kwenye vitabu vingi vya Kiashaira hukuti taksimu tauhid. Kwa hiyo hukuti kwamba kuna uwajibu wa kuitakidi jambo hili. Huenda hujanielewa, lakini utanielewa tu insha Allah, utanielewa. Twende kidogo kidogo. Sasa Muhammad anaposoma aya, Muhammad Bachu anaposoma aya katika suratu Maryam, Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Hapa hakuna itikadi hii. Naam, hii aya imetufundisha tumwabudu Allah, imetufundisha kwamba Allah na majina yanayopwekeka kuitwa yeye, imetufundisha hii aya kwamba Allah ndo muumba mbingu na ardhi. Lakini wapi kwenye hii aya kuna itikadi imefundishwa kwamba kafiri ana tauhidi? Wapi kwenye hii aya? Wapi kwenye hii aya kumefundishwa kumthibitishia Allah maumbile? Wapi kwenye hii aya kumethibitishwa hilo, kumefundishwa hilo jambo? Wapi kwenye hii aya kumefundishwa hilo? Sasa mimi nashangaa, anatoa aya hii kisha anasema aya hii inatutaka tufanye nini? Aya hii inatutaka tufanye nini? Ndo anaona ameshamaliza kutoa hoja, yani hajazungumza chochote bado katika kuthibitisha huu uchafu. Kwa hiyo sisi tunasema itikadi ya kwamba kafiri ana tauhid ni itikadi ambayo haijafundishwa kwenye Qur'ani wala Sunna, na ni uongo, na hakuna mtu anayeweza kulithibitisha hili katika mawahabi. Mimi kama wahabi yeyote atalithibitisha hili, naacha usufi, natoka kwenye usufi naingia kwenye uwahabi. Ikiwa kuna mtu atalithibitisha hili katika mawahabi, atathibitisha huu uchafu. Muhammad hawezi na wala hatoweza, hata akitoa clip 100 anahangaika sana. Ikiwa kutatokea wahabi msomi atathibitisha hili, mimi naingia kwenye wahabi, wallahi naapa kwa Allah, kwa sababu haiwezekani. Ndio maana nasema hivi, haiwezekani. Ni jambo ambalo Allah na mtume wake hajalifundisha na linaenda kinyume na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna kwenye aya wala kwenye hadithi inayofundishwa itikadi hii. Sasa nakupa dalili ya kiakili tu kwanza kuwa makafiri hawana tauhidu rububiyya. Nakupa dalili ya kiakili tu kuanzia makafiri waliokuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hii leo. Dalili ya kiakili tunakupa. Ikiwa kama wanavyosema mawahabi kwamba makafiri wana tauhidu rububiyya, wanaamini kwamba Allah ndiye aliyeumba, Allah ndiye anayeruzuku, Allah ndiye anayeendesha mambo. Swali, anapotoka kwenda kumwabudia mwingine, ambapo hapo ndo keshakosa hiyo uluhiyya, anapotoka kwenda kumwabudia asiyekuwa Allah, anaenda abudia sanamu mathalan, anaenda abudia mti, anaenda abudia jini. Huyu kafiri anaenda kuabudia asiyekuwa Allah, huku kwenye kuabudia anatafuta nini? Hili swali ukilijibu kiakili tu litakuwekea wazi wewe kwamba makafiri hawana tauhid rububiyya.
Na kuwekea wazi zaidi hili swali. Mawahabi wanasema kafiri anaamini kwamba Allah ndiye aliyeumba, ndiye anayeruzuku, lakini hawamwabudu tu. Kwa hiyo wana tauhidu rububia, hawana uluhia. Hapana, hawa watu hawana tauhidu rububia wala uluhia. Kiufupi hawa ni washirikina. Anapotoka huyu kafiri au mshirikina kwenda kumwabudia asiyekuwa Allah, ukimuuliza atasema naamini ndiye Allah anaendesha mambo yote, lakini namwabudia mwingine. Kwenye swala la kuabudia simwabudii yeye. Swali huku kwenye kuabudia, anaenda kuabudia, anatafuta nini? Kwa sababu kwenye kuabudia ni kuomba, ndo maana yake. Kwa maana huyu mtu akitaka mtoto kuruzukiwa, ataenda kuomba kwenye Mungu wake. Sasa hapa ndo anaamini kwamba Allah ndiye anayetoa riziki? Maanake ndo haamini, hana hiyo rububia. Akiwa kakwama na mambo yake, anaenda kumuomba huyo Mungu wake, anaenda kumwabudia, anamuomba. Sasa itatoka wapi ile rububia? Na shida zake ndo anazipeleka kule. Ina maana wazi kwamba anaamini kile anachokiabudia ndo kinachoendesha mambo na ndo kinachodhibiti kila kitu. Lau angelikuwa haamini hivyo, angelimwabudia Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba. Sasa mawahabi sijui tu fikra zao ziko wapi? Kwa hiyo kwanza, makafiri hawaamini kikweli kuhusu rububia, hawaamini kikweli kwanza. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'an akiwarejesha kwenye uumbaji wake, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at. Anawapeleka Allah subhanahu wa ta'ala waangalie mbingu zilivyonyanyuliwa, waangalie ngamia kaumbwa vipi, waangalie ardhi imetandikwa vipi. Anawafahamisha haya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu hawaamini vyema kwamba Allah ndiye aliyeumba. Watakapoamini hivyo kwamba Allah ndiye aliyeumba, basi watamwabudia yeye peke yake. Kafiri Al-Asu ibn Wa'il anasema hivi hivi, Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje katika surati Yasin? Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Kafiri huyu Al-Asu ibn Wa'il anasema, anakamata mfupa anasema, hivi Mungu anawezaje kufufua huu mfupa na umeshachakaa? Uongo bwana. Allah anasema, anatupigia mfano, anasahau kuumbwa kwake, kuonyesha kwamba hata ule uumbaji makafiri hawauamini. Vipi tena unasema wana tauhid rububiyya? Ndo tunasema sisi huwa lau makafiri wangelikuwa na tauhid rububiyya wangelifuzu kwenye maswali ya kaburini. Anaulizwa kaburini mtu, man rabbuka, nani mola wako mlezi? Sasa kafiri ingelikuwa nayo hii tauhid rububiyya angelisema tu rabbi Allah, angelipatia hili, kwa sababu kaulizwa rabbuka, hakuulizwa waman ilahuk. Huulizwi man rabbuka waman ilahuka, unaulizwa man rabbuka tu. Angelifuzu hili swali kafiri, lakini haamini kwenye rububia. Na ndio maana hata waman ilahuka huulizwi, kwa sababu rabbu ndiyo Allah, ndiyo ilah, ilah ndiyo huyo rabbu. Mtu anasoma aya iliyoko katika suratu Zumar, makafiri wanasema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, tunaabudia masanamu ili yatukurubishe tu kwa Mungu. Ndo dalili ya aya hii kwamba makafiri wanaamini kwamba Allah ndiyo Rabb. Hawaamini Allah. Mwishoni mwa aya hii anasema wazi, mwishoni kabisa mwa aya hii anasema wazi akiwasuta makafiri, inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Amewaita makafiri kabisa, kamuita mtu huyu ni kafiri anayeabudia sanamu. Aya nyingine kwenye suratul Ankabut wanatolea dalili mawahabi. Allah anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wasakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Ukiwauliza makafiri nani kaumba mbingu ardhi, wanasema Allah. Lakini Allah anauliza fa anna yufakun, tena vipi wanageuzwa kupelekwa kwenye uongo mkubwa? Yani maana yake nini? Maana yake mbona wanachokisema hawakiamini? Wanasema hivyo lakini mbona hawaamini hivyo? Na hii fa anna yufakun, ukirejea katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi anasema wal ifku ashaddu min al-kadhib. Hili neno ifku, yufakun hapa, ifku ni uzushi mbaya na uongo mbaya kuliko hata neno kadhib, kuliko huu uongo wa kawaida. Ni uongo mbaya na mkubwa zaidi, kwa maana makafiri hawana rububia. Kwa hiyo kiufupi, rabbu ndo ilah bas, na ilah ndo rabb. Kwa hiyo unapoamini rububia ya Allah, Amini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba, ndiye anayeendesha viumbe wote na ndiyo anaoruzuku. Lakini ndani ya hilo neno Rabbu pia kuna maana ya ilah. Na unapoamini ilah kwamba Allah ndo wa kuabudiwa, ndani ya ilah kuna Rabbu, kwa maana ndiye pia aliyeumba. Kwa hiyo unaweza kutoa ufafanuzi ukaeleza kwamba Rabbu maana yake ndiye aliyeumba, anaendesha vitu vyote na lakini ndiye ilah. Kwenye hapa hapa Rabbu kunaingia kwa maana ya ilah. Na kwenye ilah unaweza ukatafsiri ukawaambia watoto au watu ilah maana yake ndo muabudiwa, lakini pia kunaingia kwa maana ya ndo ya muendeshaji wa mambo yote. Ndiyo maana Allah anatusimulia kupitia ulimi wa Nabiullah Yusuf. Yusuf anawaambia wale walioko gerezani naye, ya sahiba sijni aarbabu mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar, kuonyesha kwamba Rabbu anauliza hawa mnaowafanya kuwa ndo marabu mnaoaabudia, na wale walikuwa wanaabudia wana miungu wa aina mbalimbali. Anauliza hawa ndo bora au amillahu alwahidul qahhar, wa kuabudiwa ni hawa mnaoaabudia au Allah? Kwa maana anaonyesha wazi kuwa neno Rabbu ndio linaingia kwenye maana ya ilah. Kwa hiyo hapa ninachotaka kukielewesha ni kwamba ugawanyaji huu tunaupinga kutokana na hii itikadi iliyoko ndani yake. Kafiri awe na pande la tauhidi haiwezekani. Kwa hiyo sisi tunasema ugawanyaji huu wenye matokeo haya, huu wa mawahabi, hauna tofauti na ule wa Wakristo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, ndo ule ule. Yaani hawa mabwana wana mipango mipango yao tu ya kutupeleka kidogo kidogo, lakini ndo kule kule kwenye Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Utasemaje wewe Allah apokeshwe kwenye pande hili, pande hili, pande hili, kisha unaweza kumiliki pande hili hili ukawa hujamiliki? La, ukipinga sehemu moja, ukipinga kipengele kimoja tu katika kumpokesha Allah, wewe tayari ni mushrik, kwa sababu tauhid ni moja kwenye asili yake. Hebu sasa tuingie sasa kwenye ile clip. Hapa ndo utanielewa vizuri zaidi. Hapa ndo utanielewa vizuri zaidi kwenye ile clip ya Sheikh Uthman Maalim ambayo Muhammad Bachu aliiweka. Isikilize hii clip vizuri.
Ulimwengu wowote mwingine. Ndio maana katika masomo muhimu sana ambayo tunawasomesha watoto, moja ni tauhid, na sura nzito inayochukua tauhid biakmalihi ni Suratul Ikhlas. Na Muislamu yoyote kama hana tauhid, basi huyu Muislamu ana upungufu mkubwa sana wa silaha za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ajue tauhid bishatta ashkalihi wa anwa'i, tauhidul uluhiyya wa tauhidul rububiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Aijue tauhidi hii aina tatu, amjue Mwenyezi Mungu na sifa zake Mwenyezi Mungu na majina yake Mwenyezi Mungu na vipi Mwenyezi Mungu anavyozungumza kuhusu ulimwengu ambao sisi tunaishi. Akimjua Mwenyezi Mungu vizuri, itakuwa mambo yamekuwa mazuri.
Naam, nadhani tumesikia vizuri. Sasa hii Muhammad alitumia kama ni hoja ya kuwa tauhidi imegawanyika. Naam. Hebu haya maneno wakati tumeshasikia, turudi sasa kwenye kitabu kinachoitwa Fatawa al-Aqidati al-Islamiyya kilichotungwa na Dairatul Iftai al-Ami fi al-Mamlakati al-Urduniyya, kimetungwa na idara ya fatwa ya umma katika falme ya Jordan. Hiki kitabu Fatawa al-Aqidati al-Islamiyya tukifungue kwenye ukurasa wa 86. Sikiliza mazungumzo haya vizuri ninayoyasoma, kisha nitakueleza Sheikh Uthman Maalim mazungumzo yake yana maana gani, na kwamba wala hiyo si hoja ya kugawa tauhid, na Sheikh Uthman Maalim yuko sawa kabisa, na wala haijawa ni utetezi kwa Muhammad huu, yani haijawa ni hoja kwa Muhammad kwamba taksimu tauhid hii walionayo eti iwe ndo sunna na sio bid'a. Wanasema mashekhe katika kitabu hiki, wa alaihi, na juu ya hili la ugawaji wa tauhidi, sikiliza vizuri, fa inna taqsima tauhidi fi maqami ta'limi, hakika ugawaji wa tauhidi katika nafasi ya kufundisha, Watafhimi, na kufahamisha, wa idahi lmaani, na kuweka wazi zaidi maana. La mahdhura fihi, jambo hili halijakatazwa, halijapingwa, wala sisi hatupingi ugawaji kama huo, ugawaji wa kuigawa tauhid katika hali ya kufafanua. Ukamwambia mtoto kuna rububia, kuna uluhia, kuna asma wa sifat, lakini wakati huo huo utakapomfafanulia kuhusu rububia, umweleze kwamba ndani ya rububia kuna ilah, kwa maana kuna uluhia, kwa maana rabbu ndiyo ilah. Na utakapomfafanulia kuhusu uluhia, umwambie kwamba huyo ilah pia ndo rabbu, kwa hiyo pia ndani ya uluhia kuna rububia, umweleze hivyo. Na baada ya kumweleza umwambie kwa hiyo msingi au mjumuisho wa yote ni kwamba tauhid ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, bas ni kalima hii moja. Kwa hiyo utakuwa ule ugawaji wako katika namna ya kufafanua tu basi, lakini tauhidi tabaki ni moja tu. Na hiki ndicho kilichopo kwenye vitabu vya Kiashaira, baadhi yao ugawaji wa Kiashaira kwa njia ya taalimu wa tafhimu, lakini wanarudi katika msingi kwenye baada ya huo ufafanuzi kuwa tauhid ni moja. Hapa hakuna kujizonga jamani, labda wewe uelewa wako ni mdogo, lakini maneno yako wazi kwamba tauhid ni moja. Sasa tunamfafanulia tu, mfano watoto tunawafundisha, tunawafafanulia tu wajue neno rabbu maana yake nini. Tunaweza tukawaambia kwamba kuna rububia, kuna kumpwekesha Allah, kwamba ni lazima uitakidi kuwa Allah ndiye aliyeumba, ndiye anayeruzuku, lakini ndani ya hii rububia uitakidi kwamba rabbu, huyo rabbu ndiye ilah. Usije ukadhani hiki ni kitu kingine kabisa, hakifungamani na uluhia, kwamba na mtu anaweza kumiliki hiki. Haiwezekani. Na hicho ndo anachokisema mawahabi kwamba hiki ni kitu chengine na mtu anaweza kumiliki hiki asimiliki uluhia. Hapana, ukikosa hiki huna pia uluhia, ukikosa uluhia huna rububia, huwezi kumiliki kimoja. Kwa hiyo katika njia ya kubainisha tu basi, na unambainishia uluhia, lakini unamwambia ndani ya ilah kuna rabbu. Kwa hiyo unamfafanulia zaidi tu ile misamiati, lakini unamwambia huu pia una maana hii. Katika ugawaji wa namna hii hakuna tatizo. Na hicho ndicho alichokizungumza Sheikh Uthman Maali, ndicho kilichoandikwa kwenye kitabu chetu hiki hapa. Lakini Sheikh akaendelea, sikiliza vizuri, tunaendelea kwenye hiki kitabu. Anasema amma, mwanzo wameshasema mashekhe kwamba ugawaji wa kufafanua tu unafaa. Wa amma taqsimuhu bitariqatin taj'alu almushrikina mu'minina birrububiyyah, amma ugawaji wa kuwafanya washirikina kuwa ndo wanaamini rububia, fahuwa amrun lam yathbut qat'an fil Qur'ani alkarimi. Ama kugawa tauhid kama wanavyogawa mawahabi, kuwafanya kuwa makafiri washirikina wanaamini rububia, hili ni jambo ambalo halijathibiti hata siku moja, halijathibiti kabisa kabisa katika Qur'ani. Hatari yake inazidi pale inapofika kusema kwamba baadhi ya Waislamu wamepinga rububia, akawakufurisha Waislamu wenzake. Na mawahabi wao hawachagui, wanawakufurisha Waislamu wenzao kwenye rububia hiyo wanayosema wao na kwenye uluhia. Maana wanawaambia Waislamu wenzao wanaabudia makaburi, wakati mwingine wanawaambia Waislamu wenzao wanategemea kuruzukiwa na asiyekuwa Allah. Kwa hiyo wanawakufurisha hawa watu Waislamu wenzao kwenye hayo yote matawi yao wanayoyagawa. Kwa hiyo kwenye ugawaji huu haukubaliki. Na nimesema awali, ndo lengo la mawahabi kuambia watu, lengo lao ni kuwakufurisha Waislamu tu basi, ndo lengo la ugawaji huu, kumkufurisha anayefanya tawassul, anayefanya tabarruk, anayefanya istighatha, kumkufurisha ndo lengo lao. Kwa hiyo tunachokipinga sisi si ile misamiati wala si tu ugawaji wa kufahamisha.
Hii natija, hii itikadi inayoitakidiwa ndani yake ndo tunachokipinga, hicho hakijathibiti. Mimi natoa challenge kwa Wahabi yoyote aliye tayari anithibitishie, na hakuna atakayeweza.